Takriban wanafunzi 1500 waliofanya mtihani wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2017 katika eneo bunge la Wajir Mashariki hawakufanya vyema kwenye matokeo ya mtihani huo. Ni jambo la kuvunja moyo baada ya kubainiwa kwamba zaidi ya watahiniwa 1450 hawakupata alama zaidi ya D ongeza, hii ikiwa ni asilimia 80 ya wanafunzi waliofanya mtihani katika eneo hilo. Tayari juhudi za kuwasaidia wanafunzi waliofeli ili kujiunga na vyuo anuwai na taasisi za umma zimeanza kufanyika, anavyodokeza mbunge Rashid Kassim.
Only 56 members or students who were able to get C plus and above and were able to access university direct entry. But the rest have no direction, and we thought it wise. The best way is to direct them to tertiary institutions, mid-level institutions, so that they can be able to get the discipline of their choice.
Mbunge huyu kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF akishirikiana na taasisi ya mafunzo wa huduma za maji almaarufu KEWI tayari imeanza usajili wa wanafunzi hao.
Sasa sisi hapa Kenya Water Institute tunaweza wafunza watoto wenyu jinsi ya kudrill. Drilling ni mojawapo ya courses tunafanya. Mnaweza kuwa water technician, wanaweza kuwa plumbers.
Uongozi wa eneo hilo umeahidi kuwapa moyo wanafunzi kutia bidii katika masomo yao ili kubadili picha iliyoko sasa ya matokeo duni kwenye mtihani ya taifa. Faisal Abdurrahman, KTN News, katika kaunti ya Wajir.